Tulie mwambwambwe.
Baba Levo.
Na kwa mara ya kwanza kabisa nimetoka na mke wangu. Sipendi mke wangu kuonekana onekana sana mama yake na Ruby, lakini still zipo siku zake ambazo ni muhimu na yeye kuweza kuparticipate, kuungana kwa pamoja na pia umma umuone.
Wanda. Angalia begi moja hiyo.
Yeah, so I'm happy for that.
Baba Levo umependeza sana.
Kupendeza, nimshukuru sana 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 Sutibega ambaye ndo amesababisha hivi, lakini pia niwashukuru Magic Builders International, wao pia wamewezesha hali hii.
Okay.
Yeah.
Mke wako amevalishwa na nani leo?
Ninasema ni Magic Builders International ndo amewekeza hapa, lakini mimi nimevalishwa na Sutbega.
Sawa, wakati unaingia hapa shangwe limekuwa jingi sana. Bi Levo, bi Levo.
Ni kawaida, unajua babake na Levo ni kawaida. Unajua mimi ndo mtu pekee ambaye nina msimamo, naweza nikasimamia kitu na mpaka kikawa. Umeelewa vizuri, tofauti na watu wengine. Umeona watu wengine ni kama anajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe, analilia kodi milioni 2, milioni 2 ambazo sisi tunazitumia kwa ajili ya kununua chakula cha bata nyumbani. Yeye analilia apewe na Harmonize alipe kodi. So that is, na hayo ni matatizo makubwa sana.
Okay.
So mimi niseme wazi, watu wasimame kwenye misimamo yao, lakini pia ni waambie Wasafi waache kupokea watu bila kuwakagua. Watu wengine sio wazuri. Diamond sisi tunamtegemea kwa ajili ya kuendesha maisha yetu. Unasogeza watu wengine ni wahovyo, watakuja kumdhuru, mwisho wa siku tutakuja kukosa sehemu ya kushika, tutakosa sehemu ya kula, au sio bana? Kwa sababu kwa ninavyomuona H Baba, ninavyomuona, ukimpa milioni 4.5 anaweza kumuua hata Harmonize. Yaani ukimpa milioni 4.5 ukamwambia H Baba, hii hapa milioni 4.5 kammalize Harmonize, anaweza. Kwa jinsi ninavyomuona njaa inavyomzunguka.
Okay.
Umeona bana?
Okay.
Yes.
Yeah, okay.
Yeah.
Yeye ni mmoja tu ambao amealikwa pia usiku wa leo. Unategemea kumuona?
Mimi sitegemei kama akija aje, lakini still anaonyesha ni mtu ambaye amevurugwa, ni kama mtu amevurugikiwa. So kwa mimi I don't care about that. Yes.
Sawa, Baba Levo umesema kwamba H Baba ni mtu wa ovyo na Diamond asipokee watu wa ovyo, lakini wewe ulionyesha mtu ambaye una ushawishi haji pale na kusema unatamani hata ufanye naye collab. Labda alikuja pale kisnitch au kuna vitu ambavyo vinamwendelea.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe ukijitekenya au ukitutafutia sababu, sisi tunakupa sababu. Ndio tulivyoumbwa.
Okay.
Ukitutafutia sababu, ukitafuta sababu ya kumshambulia Baba Levo, anakupa sababu ili umshambulie. So that is. Kwa kifupi ni kwamba maamuzi alikuwa ameyajaribu kuyafanya, yalikuwa ni maamuzi mazuri ambayo yangeweza kumsaidia huko mbele katika maisha yake. Lakini kaja akapewa sijui milioni 1.800,000, karudi tena kaadi ni mtu ambaye ana haha, ndo tafsiri ya neno muhaho, ndo yeye. Umeona kwa that is yes.
Okay. Sawa. Baba Levo ni mtu gani, mnazingatia kitu gani mtu kuja upande wa Wasafi? Yaani
Mimi simzingatii mtu chochote, cha msingi mtu awe shabiki wa timu ya Wasafi, au anampenda Diamond, anapenda wasanii wa Wasafi, huyo ni shabiki bora. For all in all, I'm good, nimefurahi. Let's go tukaangalie show.
Baba Levo,
bwana,
Mahaba ndi
sorry, Baba Levo, before hajaondoka, nataka tusikie sauti Mama Ruby.
hebu zungumza.
Hujawahi hata siku moja, leo mara kwanza umekuja naye Baba Levo.
Mama Ruby.
Atusalimie tu Mama Ruby.
Atusalimie Mama Ruby.
Mama Ruby tusalimie.
Waambie mambo zenu.
Mama Ruby, mambo kama mzima.
Poa, inakuaje?
Unafikiria
Mimi unapeleka wapi sasa?
Inatosha. Aongeaje? Hey. Bwana yule ni wapi baba? Hapa eh? Tulie mwambwambwe.
Baba Levo. Baba Levo.
Eh. Yeah. Sawa. Niko vizuri sana, hamna shida yoyote. Tuko vizuri, mtulie mpumbavu. Mambo hivi. Yeah.
Vizuri, tuko vizuri. Oh, tuko vizuri.
Bile baba mtaalamu fundi manyumba.
Yeah.
Aaron.
Okay. Baba Levo, mambo vipi?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu na furaha leo tumefika hapa kwa siku ya wapendanao, na kwa mara ya kwanza kabisa nimetoka na mke wangu.
Yeah.
Sipendi mke wangu kuonekana onekana sana mama yake na Ruby, lakini still zipo siku zake ambazo ni muhimu na yeye kuweza kuparticipate, kuungana kwa pamoja na pia umma umuone. Yeah, so I'm happy for that.
Baba Levo umependeza sana.
Kupendeza, nimshukuru sana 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 Sutbega ambaye ndo amesababisha hivi, lakini pia niwashukuru Magic Builders International, wao pia wamewezesha hali hii. Yeah.
Mke wako amevalisha nani Baba Levo?
Nasema ni Magic Builders International ndo wamewekeza hapa, lakini mimi nimevalishwa na Sutbega.
Sawa, wakati unaingia hapa shangwe limekuwa jingi sana.
Ni kawaida, unajua babake na Levo ni kawaida.
Bile
Unajua mimi ndo mtu pekee ambaye nina msimamo, naweza nikasimamia kitu na mpaka kikawa. Umeelewa vizuri, ni tofauti na watu wengine. Umeona watu wengine ni kama anajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe, analilia kodi milioni 2, milioni 2 ambazo sisi tunazitumia kwa ajili ya kununua chakula cha bata nyumbani. Yeye analilia apewe na Harmonize alipe kodi. So that is, na hayo ni matatizo makubwa sana. So mimi niseme wazi, watu wasimame kwenye misimamo yao, lakini pia niwaambie Wasafi waache kupokea watu bila kuwakagua. Watu wengine sio wazuri. Diamond sisi tunamtegemea kwa ajili ya kuendesha maisha yetu. Unasogeza watu wengine ni wahovyo, watakuja kumdhuru, mwisho wa siku tutakuja kukosa sehemu ya kushika, tutakosa sehemu ya kula, au sio bana? Kwa sababu kwa ninavyomuona H Baba, ninavyomuona, ukimpa milioni 4.5 anaweza kumuua hata Harmonize. Yaani ukimpa milioni 4.5 ukamwambia H Baba, hii hapa milioni 4.5 kammalize Harmonize, anaweza. Kwa jinsi ninavyomuona njaa inavyomzunguka.
Okay.
Umeona bana?
Okay.
Yes.
Okay. Yeye ni mmoja tu ambao amealikwa pia usiku wa leo. Unategemea kumuona?
Mimi sitegemei kama akija aje, lakini still anaonyesha ni mtu ambaye amevurugwa, ni kama mtu amevurugikiwa. So kwa mimi I don't care about that. Yes.
Sawa, Baba Levo umesema kwamba H Baba ni mtu wa ovyo na Diamond asipokee watu wa ovyo, lakini wewe ulionyesha mtu ambaye una ushawishi hadi pale na kusema unatamani hata ufanye naye collab. Labda alikuja pale kisnitch au kuna vitu ambavyo vinavyoendelea.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe ukijitekenya au ukitutafutia sababu, sisi tunakupa sababu. Ndio tulivyoumbwa. Ukitutafutia sababu, ukitafuta sababu ya kumshambulia Baba Levo, anakupa sababu ili umshambulie. So that is. Kwa kifupi ni kwamba maamuzi alikuwa ameyajaribu kuyafanya, yalikuwa ni maamuzi mazuri ambayo yangeweza kumsaidia huko mbele katika maisha yake. Lakini kaja akapewa sijui milioni 1,800,000, karudi tena kawa ni mtu ambaye ana haha, ndo tafsiri ya neno muhahu, ndo yeye. Umeona well that is yes.
Okay. Sorry.
Baba Levo ni mtu gani, mnazingatia kitu gani mtu kuja upande wa Wasafi?
Mimi simzingatii mtu chochote, cha msingi mtu awe shabiki wa timu ya Wasafi au anampenda Diamond, anapenda wasanii wa Wasafi, huyo ni shabiki bora. For all in all, I'm good, nimefurahi. Let's go tukaangalie show.
Baba Levo, sorry, Baba Levo, before hajaondoka, nataka tusikie sauti Mama Ruby.
Bwana, hebu zungumza.
Hajawahi hata siku moja, leo mara kwanza umekuja naye Baba Levo.
Atusalimie tu Mama Ruby.
Atusalimie Mama Ruby.
Mama Ruby tusalimie.
Waambie mambo zenu.
Salimie mambo mzima.
Poa, inakuaje?